Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu annahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa TV yetu Africa Academy, tunashukuru kwa kupata fursa hii baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake na rehema zake kupata fursa hii na sisi kuweza kuandaa kozi maalum inahusiana na fiqhul haji au fiqhi ya hija, ambayo hija moja katika nguzo za Kiislamu. Lakini kabla hatujaendelea mbele, wapenzi watazamaji, kwanza tutaeleza kwa ufupi tutakayokuwa nayo katika kozi zetu hizi ili biidhnillahi taala tuweze kwenda vizuri na kipindi chetu hichi kitukufu. Walillahi alhamdu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala, tutakuja kuanza kuelezea muqaddimat, yani utangulizi na maana ya hija. Tutaichambua kidogo biidhnillahi taala, lakini pia tutagusia katika nukta nyingine hukumu za hija na umra. Tutaweza kujua ndani yake nini maana ya hija, hukumu ya hija na fadhila zake, lakini pia tutaweza kujua umra, nini maana ya umra na hukumu yake na fadhila zake. Nukta nyingine, walillahi alhamdu, Allah akitupa fikra na uwezo, tutaingia katika mawaqit, yani vituo, na kusudia vituo vya ibada baina ya hija na umra, bimaana kwamba Muislam aliyetia nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija au umra atapita katika vituo hivyo maalum ambavyo biidhnillahi tutavielezea. Lakini pia tutaizungumzia ihram. Ihram, nini maana ya ihram na kinachopendezesha kufanya wakati wa ihram, lakini pia kinachokatazwa wakati wa ihram baada ya kushakutia ihram. Kwa hivyo tutaweza kuelezea kwa upana wake biidhnillahi taala. Lakini pia tutaizungumzia nusuk, yani hiyo ibada yenyewe ya hija au umra. Lakini pia tutaizungumzia talbia ambao walillahi alhamdu mahujaji wengi wanakuwa wanaitamka wakati wa ibada yenyewe ya hija. Lakini pia tutazungumzia nguzo na mambo ya wajibu katika hija na sunna zake. Katika miongoni mwa nukta ambazo tutazungumzia ni hiyo. Lakini pia tutazungumzia nguzo na wajib na sunna za umra. Lakini Allah akitupa wepesi na fikra na uwezo, tutazungumzia fidia. Kwa yule mwenye kukosea anatakiwa atoe fidia, tutaichambua. Lakini pia na alhadi. Hadi maana yake kichinjo na aina za vichinjo tutavizungumzia, wakati wa kuchinja na sehemu ya kuchinja. Hayo yote inshallah tutagusia katika nukta zetu katika kufululiza vipindi vyetu hivi ambavyo lengo ni kuelimisha ibada ya hija. Tutaizungumzia udhiya yenyewe, kile kichinjo chenyewe. Kina sifa zake, kina hukumu zake, kina mfumo wake, kina wakati wake. Huwezi kumchukua ng'ombe wa miezi 6 ukasema unaenda kumtolea fidia au kumfanyia adhahi. Tutaelezea kwa kuyachambua pia. Lakini tukimaliza hilo inshallah tutazungumzia suala zima la ziara katika mji mtukufu wa Madina, fadhila zake na sehemu yake ilipo mji mtukufu wa Madina. Kutakuwa na majina ya mji wa Madina, fadhila zake yanayohusu mji wa Madina, ziara ya kutembelea kabri ya Nabii sallallahu alayhi wasallam na hukumu ya ziara na adabu zake na yale makosa ambayo yanafanywa na wale wenye kutekeleza hizo ziara katika mji mtukufu wa Madina. Hii ni kwa mukhtasar ambacho tutakiandaa katika masomo yetu haya kwa muda huu kwa vipindi mbalimbali ambavyo inshallah Allah akitupa uwezo tutafafanua ukubwa na uwezo wa elimu hii ya hija, ambayo lengo kuu ni kuweza kuwasaidia Waislamu popote ulimwenguni kwenda kutekeleza ibada hii ya hija na umra. Kwa jina naitwa Maalim Hassan Rashid Muhammad, ni kutokea Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar, nikiwa kama mratibu wa masala ya hija au division ya hija, na tupo katika kipindi chetu hichi cha Africa Academy kwa lengo la kuelimisha umma juu ya masala ya hija. Lakini kwanza niweze kutoa shukrani kwa waandaaji wa kipindi hichi ambacho kwa kweli ni mwangaza kwa umma katika kuelimisha moja katika nguzo za hija ambayo ni nguzo ya Kiislamu katika hija. Tukianza kwa ufupi kabisa, tunaizungumzia Makka, tarehe zake na ilipo Makka. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alizungumza Makka pale aliposema, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, hakika nyumba ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiweka kwa watu ambayo iko Bakkata, iko Maka, mubarakan, iliyobarikiwa, wa hudan lilalamina, ni uongofu kwa walimwengu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kuijenga nyumba yake tukufu, yani Al-Kaaba, ambayo ipo katika mji wa Maka, kwa kuweza kuabudiwa yeye, kwa watu kukusudia kwenda nyumba hiyo kutekeleza ibada ya hija au umra. Na kwa ufupi katika tarehe ya nyumba hii tukufu, pale ilipoanza karne ya 19, ambapo baba yetu, baba wa mitume Saidina Ibrahim alayhi salam, ndiye mtu wa kwanza kabisa aliyekaa katika eneo hilo. Na kwa kweli tukizungumzia kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam, tutaona kwamba ni maudhui kubwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia mja wake huyu nabii huyu kuweza kufika katika eneo hili la Makka au Bakkata, akaweza kukaa na mkewe pale na mwanawe Ismaili alayhi salam. Walipokaa pale, kama tunavyofahamu kwamba hapakuwa na mti, hapakuwa na maji, ni jangwa, ni jangwa tupu kabisa. Nabii Ibrahim alayhi salam akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwa kutumia Qur'an, kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inasema, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitika almuharram, Mola wangu, mimi ninakaa katika wadi hii na hapana mti, hapana mazao, hapana chochote katika eneo hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kuwepo kwa mambo mbalimbali ya kheri na neema katika mji ule. Baada ya kisa kama kile, baada ya kukaa Mama Hajara pamoja na mwanao Ismail na Nabii Ibrahim kuomba dua hii, na baada ya muda Nabii Ibrahim akaondoka, Mama Hajara akamwambia, ya zaujati takhruj fi hadha almakan wa tatrukuna wahidan, unaondoka unatuacha hapa peke yetu sisi. Basi akahuzunika Mama Hajara. Nabii Ibrahim akageuka kumwangalia mkewe, akamwona anasikitika sana kwa vile wanaachwa katika bonde ambalo au jangwa ambalo halina miti, halina maji, halina chochote, na naye Ibrahimu anaonesha ishara ya kuondoka kuelekea sehemu nyingine. Akamuuliza, hal amaraka Allahu bihadha, je, Allah amekuamrisha hili? Nabii Ibrahim akatukusa kichwa akasema na mama Hajara, wallahi Allah hatuachi bure bure, hakika Allah yuko pamoja na sisi, nenda Allah alichokuamrisha. Nabii Ibrahim akafuata njia akaondoka. Hali ikazidi kuwa ngumu kwa Mama Hajara kupitia na mwanae Ismail alikuwa mchanga, wana kiu, hapana maji. Mama anahangaika yule, na ndio tutakuja kuiangalia hiyo ibada yenyewe baina ya Safa na Marwa. Mama yule akawa anatoka Safa kuelekea Marwa, akisikia sauti ya mwanawe anarudi, anaangalia mwanawe, anahangaika na maji, anapiga miguu chini, anakwenda karibu mara saba.
Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akajalia sehemu ambayo mtoto wake nabii yetu Ismail anagonga miguu yake chini, pale pale pakafatakharaj alma, yakatokea maji. Kuja mama Hajara kuangalia, anaona chemchemu ya maji, akaanza kuikushanya, akasema Zamzam Zamzam, bani jikushanye jikushanye. Walillahi alhamdu, maisha yakaanza. Baada ya kukaa kwa muda mfupi, watu wakaona kwa mbali, wanaona ndege wanakuja kutumia yale maji kwa kunywa. Wakasema hapana pale isipokuwa pana maji na pana maisha ya kuishi wanyama. Watu wale wakaanza kusogea katika eneo lile na wakaona maji na wakamuona mwenye maji ambaye ni mama yetu mama Hajara na mwanawe Ismail alayhi salam. Wakaomba ruhusa, wakapewa ruhusa ya kuishi na kugaiwa maji, lakini nao pia wakatanguliza kile walichokuwa nacho kama mkabala kupatiwa yale maji, bimaana chakula, kwa sababu wale walikuwa na maji matupu, hawakuwa na chakula tena. Kwa hivyo akawa wanapeleka chakula, wanapata maji, kizazi kila kizazi kikaya kinaendelea pale. Baada ya kuomba ruhusa kukaa pale, alhamdulillah, muda ukawa ni mkubwa. Nabii Ibrahim akaja akaona kwa kweli kwamba familia imeshakuwa kubwa, lakini akajua haya ni mambo ya Allah mpangaji mwenyewe, na kizazi kikaanza kuendelea. Kwa ufupi, tarehe fupi tumeiona hiyo dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam ilifanya kazi kubwa ya kutengeneza mji wa Maka, na mpaka leo alayhi alhamdu, Waislamu wanaotiania kwenda ibada ya hija au umra, basi wanakwenda katika eneo hilo na wanakunywa maji hayo ya Zamzam yatokea muda huu mpaka leo na hayamaliziki. Si hilo tu, lakini pia huchukua maji yale wakaleta ulimwengu mzima. Kila nchi huchukua maji yale ambayo ni maji ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyabariki. Maji ya Zamzam ni maji yaliyokuwa safi kabisa, maji yaliyokuwa hayaharibiki wala hayaingii vumbi, yaeke utakavyoyaeka miaka nenda miaka rudi. Allah alivyoyabariki maji haya, yana fadhila nyingi maji haya kwa kweli. Watukufu katika imani, wapenzi watazamaji, miongoni mwa mambo maajabu utakayoweza kwenda kuyaona utakapofika Maka, kwa kweli kunywa maji haya, kunywa kadri utakavyoweza. Jitizame, je, utakwenda haja? Utajiona huwezi kwenda haja, bimaana kwamba hayakupelekei kwenda haja. Lakini pia kunywa maji haya, tizame, je, utaona njaa? Kama ulikuwa na njaa ukinywa maji haya, basi njaa ile hupotea, kwamba maji yenyewe pia Allah kajalia kama ni chakula kwa wanywaji. Na dua unapokunywa ukaomba dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema almau zamzam lima shurba lah, maji ya Zamzam ni kwa yule mwenye kunywa akaomba dua ile, basi Allah huikubali. Kwa hivyo tujitahidini, Allah akitujalia kwenda katika mji mtukufu wa Maka, tunywe maji ya Zamzam, tuombe dua na tuone miujiza ya Allah iliyokuwa wazi wazi kupitia maji haya. Hii ilikuwa ni asbabu ya kuweza kuwepo kizazi katika mji ule wa Maka katika tarehe za Kiislamu, ambapo alikuwepo baba yetu Nabii Ibrahimu alayhi salam pamoja na mama Hajara na mwanawe Ismail alayhi salam, ambao ndio waasisi walioanza kujenga Al-Kaaba, baada ya kwamba tarehe zinaeleza kwamba Al-Kaaba lililengwa au lilijengwa pamoja na malaika mwanzo, lakini Nabii Ibrahim alayhi salam alikuja kueka zile nguzo, kunyanyua zile nguzo mpaka Al-Kaaba walillahi alhamdu likakamilika kujengwa. Tukiingia katika fadhila katika mji mtukufu wa Maka, tunafahamu kwamba mji wa Maka una fadhila nyingi. Miongoni mwa fadhila hizo, kwanza ni mji wenye amani. Mji mtukufu wa Maka ni mji ambao una amani, ni mji ambao mja anatakiwa aingie aliyokuwa pia kaamini ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman dakhalahu kana amina, basi yule atakayeingia katika mji huo anatakiwa awe ameamini, ai anatakiwa akae Muislamu muamini katika imani yake, bimaana kafir haruhusiwi katika kuingia katika haramu ya Makki. Hii aya inaelezea hivyo, lakini hiyo moja katika fadhila zake. Lakini pia kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza kwamba la yadkhuluha ad-dajjal wala ta'un, katika mji wa Maka lakini pamoja na mji wa Madina haingii taun, haingii maradhi ya taun, maradhi ambayo yanasababishwa na panya au wanyama wadogo wadogo waharibifu hawa, kwamba hawaingii katika mji wa Maka na Madina. Na Katika faida nyingine kwamba mji ambao utaona kuna maradhi hayo, yule aliyokuwemo hatakiwi atoke, lakini pia yule ambaye hajaingia hatakiwi aingie mpaka maradhi yale yaondoke. Hata kama anahisi hajampata, lakini anatakiwa awe na subra, na hii tutakuja kuelezea katika visa vingine vya historia za masahaba, ambao sahaba mmoja aliwahi kwenda katika mji kupeleka dawa, na kwa bahati katika mji ule kukawa na maradhi hayo ya taun. Basi wakamwambia khalifa, ondoka hapa, sababu alikuwa ni khalifa katika waumini katika mji ule, ondoka ukimbie maradhi haya. Akasema hakika hadithi ya Mtume swalla salam anasema usiondoke katika mji wenye taun mpaka Allah alete shifa au aondoshe yani mtu afariki aondoke katika akiwa mujahid, kwa sababu mwenye kufa katika maradhi kama haya anakuwa ni mujahid fi sabilillah. Kwa hivyo katika mji wa Maka na Madina, walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala akauhifadhi katika masala ya maradhi ya taun, moja katika fadhila za mji wa Maka na Madina. Lakini pia haingii Dajjal. Haingii Dajjal. Huyu Dajjal nafikiri maarufu mnamfahamu kwamba ni kiumbe ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakileta katika fitna ya mwisho katika akhiri zaman, lakini kiumbe hichi hakitaingia katika mji mtukufu wa Maka na Madina. Lakini katika fadhila ya tatu ambayo tutaweza kuipata katika mji mtukufu wa Maka, watukufu katika imani, wapenzi wasikilizaji, ni kwamba fadhila katika msikiti wa Maka ni nyingi sana. Swala moja anasema swalatu fi masjidil haram bi mi'ati alfi salah, swala moja tu ya faradhi utakayoisali katika msikiti wa Maka ndani jamaa, basi ni swala ni sawa na umeswali swala 100,000 pasina msikiti usiokuwa wa Maka. Kwa maana kwamba kama utasali nyumbani swala 100,000, basi kule Maka utakuwa umesali swala moja ya fardhi, fadhila zake kama umesali swala 100,000. Na imepigwa tathmini ya idadi ya swala na miaka, wastani wakasema wenye kupiga mahesabu wastani wa miaka 87. Swala ile moja unaoisali Allah akaikubali katika mji mtukufu wa Maka, basi ni sawa sawa kwamba wewe umeishi miaka 87 unaswali kila siku, swala tano hazikupiti kwa swala ile moja. Ndugu yangu Haji, kama utaishi wiki moja tu katika mji wa Maka na ukadiriki kuziswali swala za fardhi katika msikiti mtukufu wa Maka, utakuwa una swala ngapi katika mji huo au katika msikiti huo? Una kheri ngapi umezifanya? Kwa kweli hija tunasema ndiyo mkombozi mkubwa katika maisha ya wanadamu, au ni neema katika neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia waja wake kuweza kufaidika katika ulimwengu huu na kuondoka wakiwa salama, amewaridhia na kupata pepo yake, na inshallah kwa pamoja tupate pepo ya Firdausi. Lakini pia hadithi inaeleza an Jabir radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala salatu fi masjidil haram afdalu min mi'ati alfi salat fi ma siwa. Swala moja katika msikiti wa Maka basi ni bora kuliko swala 100,000 pasipokuwa na msikiti huo wa Maka. Kwa hivyo hii kama tulivyoeleza ni miongoni mwa fadhila katika mji au msikiti wa Maka, Masjidil Haram. Lakini pia tuna mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika ardhi itakayokuwa imebakia kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni ardhi ya Maka. Kwa maana kama kutakuwa na ardhi ambayo zitavurugwa kwa ajili ya kusimamisha kiamu saa, lakini ardhi ya Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala itabakia kama ni dalili wazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifadhilisha ibada hii na kuweza kuwapa ujira kwa wenye kukusudia kwenda katika eneo hilo. Inshallah tufikie hapa, na Allah akitujalia tutaendelea na kipindi chengine kuendelea mambo mbalimbali tuliyozungumza kuhusiana na fiqhu ya haji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.